Akawaona watu hawa mbele yao kulikuwa kuna nyama nzuri sana, lakini pembeni ya nyama hizo nzuri zikawepo nyama zingine zimeoza, nyama zinatoa wadudu. Hawa watu, kitu kilichomshangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikabidi amuulize Jibril alayhi salam, wakawa wanaacha nyama nzuri, nyama iliyopendeza, na Mtume anaiona kabisa ipo mbele yao, lakini cha ajabu wanakula nyama iliyooza inotoa wadudu. Na hawa ni watu ambao wana akili zao, laisu bil majanin, sio kwamba ni wenda wazimu hawa, wana akili timamu kabisa, lakini wanaacha nyama nzuri wanakula nyama imeoza. Fasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Jibril alayhi salam, Mtume ikabidi amuulize Jibril, ma hadha ya Jibril, huu ni mfano gani ya Jibril? Mbona mimi sielewi? Wale watu wanaonekana ni watu wazima kabisa, wana akili zao, inakuwaje wanakula nyama zimeoza hali ya kuwa pembeni yao kuna nyama zilizokuwa nzuri? Akamwambia Jibril alayhi salam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia huu ni mfano wa watu ambao watakuwa katika umma wako. Watu hawa watakuwa tayari wamehifadhika, wameolewa au wameoa, lakini pamoja na kuhifadhika huko, pamoja na kuwa katika jambo zuri hilo, hawatalithamini, wataona kama kwamba halijatosha, hali walionayo haitoshi, wataanza kutoka nje ya mahusiano ya ndoa. Mwanamume atamwacha mke wake, anakwenda kuzini nje ya ndoa, na mke wake yupo, ni mzima, hana shida yoyote, lakini kwa tamaa tu ile ya kibinadamu anakwenda kuzini nje ya ndoa. Lakini pia na mwanamke hivyo hivyo, ana mume wake wa ndoa, hana shida, wanaishi naye vizuri, lakini anaona bado hajatosheka, anakwenda nje ya ndoa. Watukufu wa Islam, huu ni mfano ambao unadhihirika katika maisha yetu. Kama haujaona au kusikia, basi ni mifano ambayo inatokea katika jamii ya Kiislamu. Hachilia mbali wale wasiokuwa Waislamu, maana wao wanaishi tu, hawana mipaka asilimia kubwa, wanakwenda ovyo. Lakini Muislamu ambaye amewekewa mipaka, tayari Waislamu wengi wanayafanya mambo haya. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kututajia waja wema, watu ambao wamefaulu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu, sab'atun, watu wa aina saba, yudhilluhumullahu fi dhillihi, Allah atawafunika katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha al-yawm huwa yawm al-qiyama, na siku hii ni siku ya kiyama. Hakutakuwa na kivuli cha aina yoyote, hakutakuwa na miti unayoizoea wewe, hakutakuwa na aina yoyote ya kujifunika na jua la Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati huo tunaambiwa jua litashuka zaidi. Jua sasa hivi lipo kilomita mamilioni huko liliko, linaunguza kwa namna hii. Litakaposhuka maili ngapi sijui, maili chini hata tatu, likawa limetusogelea, litakuwa kali sana, na joto litakuwa kali sana siku hiyo. Watu watakaosalimika ni watu wa aina saba. Katika hao saba, wa rajulun, na mtu ambaye da'atuhu imra'atun, aliitwa na mwanamke, dhatu mansibin, mwanamke huyu sio wa kawaida, mwanamke mwenye nafasi, mwenye cheo, wa jamali, lakini pia ni mzuri, ana cheo kikubwa, halafu ni mzuri. Akamwita mtu huyu, na kumwita sio lazima atumie sauti, walau bil isharat, hata kwa kutumia.
Ishara, unaitwa wewe kwa kutumia ishara. Faqal, yule mtu akasema katika moyo wake, anauambia moyo, inni akhafu Allah, mimi ninamwogopa Allah, siwezi kuitika wito wako wewe, siwezi kufanya hilo unalolitaka. Kwa nini? Lianni akhafu Allah, kwa kuwa mimi namuogopa Allah. Mtu atakayefanya hivyo basi atakuwa miongoni mwa watu ambao watafunikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kam min rijal, ni wanaume wangapi katika dunia tulionayo leo wataitwa na wanawake wenye nafasi zao, wataitwa na wanawake wazuri, wataitwa na wanawake wenye vipato vyao kwa ajili ya kuwakamilishia lengo lao la zinaa, halafu wakakataa, wakati anajua baada ya kulifanya hilo kuna manufaa mengine atayapata. Kama ni mwanamke mwenye kipato, hautaishia wewe kukutana naye kimwili, lazima kuna ziada utazipata za mali. Kwa kuangalia hilo, ni wanaume wangapi wameitwa na wanawake kisha wakasema inni akhafu Allah? Bali leo wanaume wasubiri kuitwa, wao ndio wanaofuata. Mume wa mtu anadiriki kumfuata mke wa mtu kwa ajili ya kwenda kufanya naye zinaa. Haogopi adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kukikosa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, min athari zina, katika athari mbaya zinazosababishwa na uzinifu, ikhtilatul ansab. Jambo la kwanza, kuchanganyika nasabu. Pale ambapo mwanamke anatoka nje ya ndoa, anapata ujauzito, lakini kwa aibu ya kitendo kile hawezi akamwambia mume wake, na anamwambia huu ujauzito ni wa kwako. Mwanamume hajui, anakubali. Mimba inakuwa, mtoto anazaliwa, anamwita yule bwana kwamba ni baba yake, na yeye anaamini kabisa kwamba huyu ni mtoto wangu. Anamwandikisha kwa jina lake, shule anaandikishwa kwa jina lake. Lakini pia inapofikia yule mtoto sasa, mzazi amefariki, mtoto anatakiwa arithi mali za baba yake. Anakuja kurithi mali ambazo sio za kwake, anadhulumu, anachukua haki za watu, na pengine akawa ni mtoto wa kiume. Mwanamume ana mafungu mawili zaidi ya mwanamke, anachukua 100,000, mwanaume anachukua 200,000, mwanamke anachukua 100,000. Huyo anayechukua 200,000 sio za kwake, anafanya dhulma, lakini amesababishiwa. Ikhtilatul ansab, aliyesababisha ni mwanamke, ameficha ukweli. Lakini akiwa ni mtoto wa kike, wakati anapotaka kuolewa, wali atakuwa yule bwana, yule baba yule ambaye sio baba wa kweli, na ndoa bila walii haiswihi. Anasimamia ndoa kama walii, ndoa inafungwa. Wanandoa wanadhani kwamba ndoa ni sahihi, wanakwenda kuishi, lakini kiuhakika ndoa ni batil. Wanakwenda kuzini kwa sababu aliyesimamia wali hana sifa, lakini yeye mwenyewe hajui. Aliyesababisha ni mwanamke. Ikhtilatul ansab, kuchanganyikana nasabu. Ndugu zangu Waislamu, lakini haiishi hapo. Mwanamke mzinifu au mwanamume mzinifu, hakuna jamii ambayo inamheshimu. Fanya uchunguzi, jamii gani ambayo inawaheshimu wazinifu? Mtu ambaye amekosa haya kwa aina yoyote ile ya uzinifu yeye anafanya, hakuna atakayepita mbele yake mzuri, lazima anaonyesha ishara za kumtamani kwa sababu ya ukomavu wake katika zinaa. Hakuna jamii ambayo inamheshimu mtu huyu. Lakini baya zaidi, nimewahi kusikia sehemu moja, mtu mmoja alitokana na zinaa, mtoto wa nje ya ndoa, akasoma dini, akawa shekhe mkubwa sana.
Waumini walipokuja kugundua kwamba huyu shekhe asili yake ni mtoto wa nje ya ndoa, ilikuwa tabu sana, ilikuwa fedheha. Imani ya waumini kwa shekhe ikapotea. Wanasema, kwa nini tuongozwe na mtoto wa zinaa na hali ya kuwa tayari ameshakuwa shekhe mkubwa? Hii ni miongoni mwa athari za zinaa, kupatikana watoto nje ya ndoa. Watukufu wa Islam, athari za zinaa ni nyingi, zikiwemo magonjwa na ni mengi tumeyasikia na mengine tunayashuhudia. Watu wengi wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa unaosababishwa na zinaa. Lakini tutosheke kwamba zinaa ni tendo baya sana, ni kuvuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni tabia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaichukia na ametahadharisha sana wanadamu kuvuka.